Dada Sara, huyu ndo mgeni aliletwa na baba na amemleta hapa kwa sababu aje atusaidie kazi zetu za ndani. Anaitwa Tenina, ni hodari, anafanya kazi zake vizuri. Utampenda bure.
Karibu sana Tenina.
Asante sana dada Sara.
Lakini Sheila, unajua ndo unakaa sana muda mwingi na baba. Kuna vitu vingine anavyofanya naona kabisa haviko sawa. Wala anafanya vitu bila kutushirikisha. Imekuwa ni kawaida sasa ya kuwaleta watu nyumbani pasipo kutushirikisha. Na ukiongea naye anakuwa ni mkali sana. Lakini kwa kuwa unakuwa na muda mwingi wa kuongea na baba, jaribu kuongea naye, huenda atakuelewa.
Kimdoli.
Mama!
Vipi? Safi. Karibu mwanangu.
Asante.
Mwanangu.
Mama, umekuwa mzuri.
Nitaje kuwa mzuri. Mama wako sasa hivi na maisha mazuri. So maisha haya ambayo tulikuwa tunaishi kule, kama machokora. Sasa hivi ni muda wa kula bata mwanangu.
Naona.
Vipi lakini mbona umepungua hivyo mwanangu?
Mama, maisha ya chuo ndo yalivyo, tunasoma sana, ni muda wa kupumzika mchache.
Wewe usiniambie kuna mambo mengine unayafanya tofauti na chuo.
Hapo.
Sawa mwanangu, kikubwa umefika katika mikono yangu, na mimi nakupa siku hizi mbili tu utakuwa kama mimi kabisa.
We Ila mama, mjomba Kisoke sipo ndani, maana nimemnunulia zawadi, yeye ndio wa kwanza kabisa.
Nimekuelewa Dasara, na mimi pia mwenyewe sijui malengo yake hasa ni yapi, ila kwa sababu kamleta, inabidi tumpokee, tuishi naye kama tulivyoishi nao wengine. Tamani tumuonyeshe tofauti yoyote kati yetu. Kwa hiyo ingependeza haya mambo mengine tungeongea wenyewe, sio mbele yake.
Ah, hamna shida. Penina, karibu sana.
Asante sana Dasara. Pia nimefurahi kukuona kwa sababu nilikusikia tu baba akisema kuna dada mkubwa ila hayupo.
Ndo mimi na nimerudi sasa. Tutakuwa wote pamoja.
Umeona Dasara anapenda kununa. Sasa siku sijui ukamwona kanuna ukahisi kakununia wewe.
Hamna bana, atanizoea tu.
Mjomba wako aliugua uchizi ghafla.
Chizi? Unamaanisha nini?
Na nimehangaika sana kumtafuta, sijampata mpaka dakika hii.
Kwa hiyo mama, inamaanisha umekata tamaa kabisa ya kumtafuta mjomba?
Hivi mwanangu, kuna mtu anamkatia tamaa ndugu yake? Kwanza tuachane na hizo habari za Kisoke. Ndio kwanza umefika, unataka kujua kila kitu kinachoendelea hapa nyumbani. Haujui kama hii ni nyumba mpya eh? Usitaki kunitibua, utanikera we mtoto. Twende ndani kwanza.
Chumba cha siri, chumba cha siri, chumba cha siri. Chumba.
Ah, shemeji.
Webina.
Asante Mungu.
Sasa mbona nimefika pale nyumbani alafu sijakukuta wewe wala dada yako?
Kwanza mimi mwenyewe hapa ninashukuru. Kwa sababu gani? Wewe ulivyoondoka, mimi narudi nyumbani yakanikuta mazingira, nikakuta dada kahamisha vitu vyote. Na hapo unaponiona, yani maisha yangu unga unga mwana, hata sielewi pa kuanzia wapi pa kuisha wapi. Mimi mwenyewe na zangu msikitini. Yani maisha yangu yameharibika vuru vururu.
Buda man. Buda kama Buda. Buda kama Buda. Mzee unakaribia sasa. Vipi ndugu yangu? Sasa mbona kinyonge alafu kama makasiriko hivi?
Kwa hiyo mwanangu wewe uliniona mimi mgambo, si ndio? Yaani mgambo hapo ndo mwanajeshi, yani mimi unanisogeza mbele yani kwenye vita, hapo unajua vita yenyewe ni kali.
Kweli sio kila siku ni Ijumaa. Kuna siku zingine ni Jumapili. Hivi una nini wewe? Na umeamkia upande gani leo? Mbona sikuelewi?
Acha masiala mwanangu, wewe unataka tuje tuuane wewe. Kwa sababu wewe unavyoonekana kabisa ni mtu ambaye ni muuaji. Yaani wewe ni askari, sijui ndo MP afu mimi ndo kuruta. Yaani mimi unanisogeza mbele, ushanielewa? Yaani unataka mimi nikafe ili wewe uenjoy. Haya wewe unafikiria nikifa mimi wewe utakuja kulisi nini hapa? Mimi ndugu zangu wapo ujue kijijini. Sijui unanielewa? Kwa nini wewe mzee hujaniambia kama wewe mzee yule ni mwanajeshi wewe?
Wewe. Yule mzee na wanajeshi wapi na wapi? Eh? Wakati huo wewe mwenyewe uliniambia unamfahamu toka kitambo yule mzee. Yaani toka enzi hizo unamfahamu yule mzee ni mchawi. Eh? Kigagula aliyokomaa kabisa. Bonge la kigagula. Sasa wanajeshi anautolea wapi?
Yule mzee ni mwanajeshi yule mzee yule. Yule mzee amenipa kitu kimoja ni nga. Hebu hapa. Pole pole sasa. Yule mzee kanitandika kofi ninapokuambia hapa nilipo mimi naugulia, yani huu babu hapa huu. Nikitafuna huu nahisi maumivu yanakuja, yanakuja. Yani mimi sasa hivi yani sina raha ndugu yangu.
Mimi nikajua kukuona wewe na dada yako utakuwa nishampata pia.
Mimi mwenyewe hapa sijui hata dada yuko wapi.
Ha. Yaani dada yako alafu hujui yuko wapi?
Ndio sijui, kwa sababu hata huko nilipoenda kwa mwenye nyumba huko siku narudi yakanikuta mazingira mwenye nyumba anataka kodi yake. Ikabidi sasa mimi nijikatae tu nikimbie ndugu yangu. Na nilivyokuona wewe hapa nina imani kubwa sana kwamba utanisaidia.
Sawa. Mimi niliondoka pasipo kuaga. Nilienda zangu Sumbawanga. Huko nilienda kuchukua mikoba ya uganga. Yaani sasa hivi show show.
Ah, kwa ningingilinga utamu utamu humu tu.
Acha masiala yako. Pendi tena masiala. Kazi kwa wingi, masiala kidogo.
Basi twende tuwe wote tu, mimi niko tayari kuwa na wewe ndugu yangu.
Sawa. Kuna sehemu kidogo ninajishikiza. Lakini sio nzuri sana. Tunaweza tukaenda.
Twende tu.
Tangulia mbele.
Ah, sio tangulia unapajua ndugu yangu.
Unabishana na mimi, nitakugeuza bata wewe.
Ah, sawa.
Unaweza ona mtu anamiliki pesa ukazani amepata kwa njia ya usalama.
Ni sawa, lakini mimi nataka kujua ilikuwaje kuwaje mpaka wewe ukaanza kupigana na yule mzee?
Sio kupigana, kanipiga mimi nipigane naye vipi? Mtu kanidunda na kwambia yule mzee ni mwanajeshi, wewe unabisha nini wewe mbwa? Mwizi wewe, tapeli, unanituma mimi niende nikafe. Unajua hata kupigwa wenyewe nimetaka mwenyewe, unajua. Ndugu yangu, unajua mimi nilipofika pale, ndio nikaanza kumchimba mkwala yule mzee. Nikamchukulia mnyonge mnyonge, nikaanza kupiga zile za kwangu, sasa unajua. Nikamwambiaje wewe mzee, sisi hapa kama wazee, eti mimi mzee na mimi eti. Nilipojichanganya, nilipowasha kofi, eti nikamwambia wewe mzee, kwa nini kuja kututaarifu sisi wazee wenzako? Eti mimi mzee na mimi nimejijumlisha. Mzee anatandika yule.
Kumbe hapo ndo ulipozingua sasa. Kwa sababu wewe huwezi kwenda kwa mzee alafu wewe ukajilinganisha na yeye, ukajiita wewe mzee. Sasa wewe una uzee gani? Wakati wewe kisura mafuta kabisa hivyo unaonekana ni kijana.
Panauma hapa usiguse.
Unajua wewe tatizo lako huwa hautumii akili. Ili swala laiti kama ungeenda kisomi ukanisikiliza na ukapita kwenye njia zile za kisomi, lingekuwa swala simple sana. Lakini wewe umeenda kihuni. Haiwezekani ukaenda kumpandishia sauti, oh mimi mzee mwenzako, sijui nini. Wewe unafikiri mzee atakuelewa?
Wewe unataka nitumie usomi sasa ili niende tena?
Eh.
Wewe mnenda na shughuli zako. Yaani mimi niende tena kwa yule mzee?
Labda nikupe mbinu kwa sasa, mbinu za kisomi ili ukienda pale unatiririka kisomi na mzee mwenyewe anaingia kwenye line. Unaionaje?
Mbinu gani kwanza hiyo?
Mimi kitu ambacho nimefikiria, naona tutumie mbinu moja.
Unajua yule ana binti yake yule Sara. Sasa mimi nataka wewe uanzishe mahusiano na yule Sara.
Ah, wewe unataka nife wewe. Wewe unataka nife. Yaani haya sasa ndo akaja akagundua mimi natembea na mwanae. Wewe si mambo ya kuja kufa ya unaojiona kabisa unaingia sehemu ya kwenda kufa wewe.
Nisikilize kwanza. Alafu buda, wewe unakubali vipi kuingia vitani alafu unaogopa mlio wa risasi?
Okay, sawa tuendelee. Na unakuwa na mahusiano naye. Tunatengeneza nini hapo?
Sasa unachotakiwa kukifanya ni wewe kumtongoza kupitia udhaifu wa mapenzi ambao watakuwa nao dhidi yako, ndio kitu ambacho kitaturahisishia sisi kazi yetu.
Sasa sawa, ila sasa mimi hapa ni kuongea tu mimi na wewe hivi, lakini kwa demu mwanangu sina uwezo wa kuzungumza na demu. Kutongoza sijui kaka, mimi sina kuchana rafiki yangu.
Sasa ndugu yangu nitakufundisha vingapi? Lakini sio kesi. Mimi nishaforce namba yule binti. Kwa hiyo nitakukabidhi wewe, utaongea naye utamaliza kila kitu.
Oya, kwa hiyo mimi pale nikifika pale naomba mama mtu inakuwaje? Kama kawa.
Hapo ndo unapoharibu. Inatakiwa vitu vingine unaenda kisomi, sio kila kitu uhuni tu. Inatakiwa tuende kisomi.
Ah, kisomi. Ah, fresh hapa. Mambo mrembo mzima.
Yes. Hiyo utakuwa umewini. Kwa sababu gani? Ushaanza tayari na kii mzuri, mambo mrembo. Unajua mwanamke anapenda kusifiwa. Kwa hiyo ile mrembo tayari inamuingiza kwenye mfumo.
Basi unyama mwanangu. Hiyo imeisha.
Chumba cha siri kina mambo mengi ya ajabu tena ya
Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Kikubwa tu ni umakini wako na kufanya kazi zako inavyotakiwa. Na kingine nitaka kusahau, unajua ndani kwetu kuna chumba ambacho huruhusiwi kuingia, na sitamani kabisa kukuona unaingia kwenye hicho chumba, maana kinaweza kusababisha matatizo. Alafu unapoona tatizo la aina yoyote ile, usisite kuja kuniambia, mimi niko upande wako. Nadhani umenielewa hadi hapo. Wewe ni mpole, alafu pia una hekima na ni msikivu pia. Kwa hiyo sitamani ufanye mistake aina yoyote ile.
Ni sawa, lakini unavyosema.
Nilikwambia kuhusu swala la kufanya ibada. Sidhani kama unalizingatia sana, ila ni jambo la muhimu sana kwako, na utakiwa ufanye ibada ipasavyo na ukiwa na imani sana. Kuwa na amani pia. Hii ni nyumba ambayo ina amani, ina furaha na watu tunaishi kwa upendo sana. Ila wewe peke yako unaweza kubadilisha hatima ya maisha yako. Kikubwa ujipende wewe mwenyewe.
Washemeji, hapa ndo kwenye makazi mapya.
Sasa shemeji, mbona pamekaa la kulafu? Panatisha.
Sehemu ya kufanyia kazi lazima iwe inatisha, maana sasa hivi nimerudi kivingine kabisa. Nataka wachawi wote waisome namba.
Hii akawa ni maneno tu bila vitendo.
Oh, nataka matendo. Matendo utayaona mpaka utayachoka. Nisubiri mara moja.
Unajua Dashei, unavyokuwa unanisisitizia kuhusu ibada, unakuwa unanipa wasiwasi kidogo.
Hamna kitu kama hicho. Kwani kwenu unafanyaga ibada?
Tunafanya.
Ni jambo zuri. Na ikiwa una miguu na mikono, ni jambo la kumshukuru Mungu kila wakati.
Ni kweli.
Ningekusaidia kuosha vyombo, ila na kikazi kidogo huko ndani. Ngoja nikakimalizie.
Ah, usijali, hili ni jukumu langu.
Bye.
Chumba cha siri kina mambo mengi ya ajabu tena ya kutisha. Chumba cha siri.
Jamaa kaenda wapi? Kumbe Serious kweli? Kaiva bwana. Kumbe jamaa na uchawi kweli bwana. Jamaa wewe una surprise ajabu ajabu. Baba. Kumbe yenyewe.
Wewe unadhani Sumbawanga nimeenda kuzurura? Nimeenda kuchukua kiboko yao. Yaani wachawi wote lazima wanyooke. Haujajinyea? Mbona nasikia harufu ya nyia?
Hamna bwana.
Wa kiume kaza. Hebu nenda chooni kajisafisha.
Dumba mwanalume,
Niambie kiongozi.
kabla hujaanza kazi hii uliyopewa na mizimu, unatakiwa kichwani usiwe na nywele kabisa, kwa sababu kazi hii umeiomba mwenyewe kutoka kwenye mizimu ya Sumbawanga.
Sawa kiongozi.
Sawa, nikutakie kazi njema.
Nashukuru viongozi wangu. Safari njema.
Hivi haya anayoyafanya baba yuko sahihi kweli? Maana anafanya maamuzi makubwa hata bila kutushirikisha. Na hao mabinti wanaoingia humu ndani kwa ajili ya kazi huwa naona tu wakati wa kuingia, lakini wakiwa wanaondoka sijui. Au Sheila atakuwa anajua, maana muda mwingi huwa anaongea faragha na baba, huenda kutakuwa kuna kitu anakifahamu. Ina maana na familia nyingine wanaishi kama tunavyoishi sisi. Ama kweli dunia daa, ulimwengu shujaa.
Chumba cha siri, chumba cha siri, chumba cha siri.
Jax yuko wapi? Na atarudi saa ngapi?
Sijui atarudi muda gani, ila hatochelewa.
Sawa.
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni rafiki na Jax.
Mbona sikujui?
Jesus.
Shami, unamfahamu huyu dada?
Hapana kaka, ameniambia we ni rafiki yake, ndio maana tumekaa hapa tunakusubiria.
Hivi nishawahi kukutambulisha kwamba nina rafiki kama huyu? Na siku zote huwa nakwambia naenda kwa rafiki yangu na unamfahamu ni Budaman. Sasa huyu ni rafiki yangu toka lini? Halafu wewe umepafahamu vipi nyumbani kwangu?
Pia sikia, agiza juisi kula naye. Ngoja. Na kunywa. Mbona hii ni juisi kama unakunywa hivi. Tamu. Kunywa. Kunywa usiogope.
Tamu.
Eh?
Baba. Nipeni.
Vile ni vinywaji vile. Eh.
Kama tunavyokunywa kilingeni.
Usiongee kwa kilingeni hapa. Wewe vipi?
Jack, nilikwambia utapokuwa popote pale na mimi nitakuwepo.
Hivi kuna ulazima gani wa wewe kuwepo sehemu yoyote nitakayokuwepo mimi? Unataka nini?
Jackson, nilikwambia popote utapokuwa na mimi nitakuwepo. Na popote utapoenda nitakuja tu, kwa sababu mimi ni msaada mkubwa sana kwenye maisha yako.
Oh my God. Jamani, mbona mimi nashindwa kukuelewa wewe dada? Hivi ni lazima mimi nipokee msaada wako? Kuna ulazima gani wa mimi kupokea msaada wako? Mbona kuna watu wanahitaji misaada huko? Eh? Kuna watu wengi wanahitaji misaada, nenda kawasaidie. Naomba nisikilize kwa makini. Tena nisikilize, hii kuingia kabisa katika akili yako. Nisikilize. Mimi sihitaji msaada wako, na naomba kuanzia leo usinifuatefuate, sitaki msaada wako. Ebo. Alafu ama kweli nimeamini uchizi sio lazima uokote tu makopo, maana hata kuokota makopo imekuwa ni ajira hapa mjini. Weshama, iwe mwanzo na mwisho kupokea wageni ambao sijakutambulisha.
Sawa kaka.
Sawa kaka. Alafu rudia tena, nitolee uchafu wako.
Sio hizo, kule kilingeni hizi ni damu. Hizi ni juisi zinatengenezwa viwandani.
Juisi. Lakini vitamu kuliko hata vya kule kiligeni.
Eh. Nzuri eh? Sawa.
Mimi hapa sio tena kilingeni.
Eh?
Sitaki kwenda tena kilingeni.
Eh, watakuua wale. Oho, shauri yako. Unaambia unatoka nje, sasa ndio nimekuleta nje.
Wewe kwenda nje?
Eh.
Nzuri.
Sasa usishangae. Usia watakuona mshamba watu. Eh? Utazoea tu.